All vehicles tinted 100% in Mombasa County. Tinted 100%. Windows zote mpaka hii ya mbele zisimamishe kwa roadblock.
Matamshi ya kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa huenda akaibua cheche kutoka kwa wenye magari. Hatua hiyo inatokana na hali ya kudorora kwa usalama nchini, na sasa wenye magari ya vioo vya giza hawatakuwa na raha tena. Agizo sawia na hilo lilitolewa mapema mwaka huu mwezi wa 5 na aliyekuwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, japo halikutekelezwa kikamilifu. Cha kustaajabisha ni kuwa kila utupapo macho kwenye barabara za miji mikuu nchini, yamkini kila gari lina vioo vya giza, na tayari agizo hilo la Marwa linawapa wamiliki wa magari tumbo joto.
Tinted lazima ziangaliwe, kama kuna zile strong na zile ambazo sio strong ziwekwe, ziangaliwe namna ya mtu askari aweze kuangalia ndani ajue kuna kitu gani kwenye gari, alafu kama ni kurelease gari ana release.
Akizungumza katika mkutano uliohudhuriwa na wadau wa usalama kaunti hiyo, Marwa aliwazomea polisi wa trafiki akiafiki kuwa wengi wao wanachangia zimu la ufisadi nchini badala ya kusaidia kulinda usalama.
These are ATMs, they are not working. Suspects wanapita, wanapeana pesa. Mama anapita na tukutuku anawekwa kando. Hiyo tukutuku per day 1,000 shillings. By the time huyu mama amekopa loan kwa bank Equity, akimaliza siku ame 1,000. Na ndani ya 1,000 polisi watakuwa wamechukua 600.
Hata hivyo, Marwa aliwataja polisi kwenye maeneo ya vizuizi vya barabarani, maeneo ya Likoni, Shika Adabu, daraja la Nyali na Miritini kama wanaongoza kwa kuchukua hongo. Aidha, Marwa amewanyoshea kidole cha lawama maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao,
Mtu akishikwa anti-corruption hapa, waambie waende huko washike wale askari. Hakuna haja kutransfer a thief from Nyali Bridge kumpeleka Mandera, anaenda kuiba huko. Halafu tunasema yeye tunatetea nchi yetu. Nchi yako gani unatetea na unaimaliza kwa wiki?
akitoa changamoto kwa maafisa hao kuanza kuwatia mbaroni maafisa wa trafiki wanaojihusisha na ulaji wa hongo. Mbaruk Mwalimu, Nipashe Wikendi.